Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, kwa mnasaba wa maudhui haya tulionayo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia nashukuru uongozi wa Tifu TV kunifuata kunitaka nizungumze kuhusu amani. Na kwa mujibu wa hali yetu tuliokuwa nayo sasa hivi katika nchi yetu Zanzibar pamoja na Tanzania nzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, mmekuwa nyinyi umma bora uliotolewa katika umma za watu zilizopita, sababu mnaamrishana mema na mnakatazana maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kumwamini Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, ni kukubali mtu, ni kusalimu amri, kujua kwamba yeye yuko hai, atakufa, atafufuliwa, atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, maudhui yetu tuko katika kuiomba amani katika nchi yetu kwa hii hali iliyokuwa iko mbele yetu. Na amani ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, kitabu chake kitukufu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihisabu na kuzidhibiti neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Nyingi sana neema za Mwenyezi Mungu. Na katika neema kubwa ni Uislamu. Kila aliye Muislamu asikilize vizuri rekodi hii. Kila aliye Muislamu na asiyekuwa Muislamu pia rekodi hii ina manufaa kwake. Kwa hivyo amani ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Amani, kila mmoja wetu aliye Muislamu asiye Muislamu anakubali kwamba amani ni neema kubwa. Ikitoweka amani, mambo yote yameharibika, hakuna lolote litakalofanyika, hakuna lolote litakalosimama. Kwa hiyo basi tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi yake hii tukufu, ambayo watu wakiichunga hadithi kama hii, amani itapatikana. Kwa sababu amani haipatikani tu kwa nyimbo au kwa kasida. Amani inapatikana kwa vitendo vyao watu na imani yao. Imani ikipondoka, vitendo vikigeuka, vikienda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, amani itatoweka. Na ikitoweka amani, hakuna binadamu anaweza kurudisha amani isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni neema katupa Mwenyezi Mungu, tuichunge isije ikatutoka. Ikitutoka ya home, tutasahau kama hao walioharibikiwa. Mifano iko wazi, mitandao tunayo inatuonesha nchi mbalimbali iliyopoteza amani hivi sasa haziko katika amani nchi kama hizo. Mwenyezi Mungu wasitujalie sisi na hao waliopoteza amani, Mwenyezi Mungu awarudishie amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Bwana Abi Huraira radhiyallahu anhu wardahu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, Mtume anasema sallallahu la tahasadu, musihusudiane, wala tanajashu, wala musiuziane. Mtu asitie bei pahala katika bidhaa na filhali yeye hataki, kama katika mnada. Mnada panauzwa kama kabati au samaki au wanyama. Mtu akaingia mnadani akamwona mtu anataka kununua, akasema ngoja sasa mimi huyu nimpeleke mchaka mchaka mpaka afike pahala ambapo huyu hana uwezo, na filhali na yeye huyu anaingia kwenye mnada hataki, anataka mwenzie tumpandishe mpaka afika pahala ambapo sio bei ilikuwa kununua. Kwa fupi ilikuwa ni kwamba kumkusudia mwenzie anunue kwa ghali ile bidhaa. Ndio akasema Mtume sallam, wala tanajashu. Akaendelea kusema Mtume sallam, wala tabaghadhu, msibughudhiane, mtu akambughudhi mwenziwe kumtia kero na maudhi. Alafu akasema pia wala tadabaru, msipeane maungo, maanake msipuuziane, kila mmoja mpishana mwenziwe hana habari, kama basi lilojaa akampuza mwenziwe. Akaendelea kusema Mtume sallam, almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala hamtozi nusura. Maanake kitaka kunusuriwa yeye akasema apate la mbali na ingie kwa jango apate na madhara. Mtume sana anasema Muislamu hamtozi nusura Muislamu mwenziwe. Katika nuskha nyingine, wala yakdhibuhu, wala hamwambii uongo, akambabaisha kumleta maneno ya uongo uongo. Pia akasema wala yahkiruhu, wala hamdharau, kumkejeli, kumfanya si chochote si lolote. Akaendelea kusema Mtume sallam, attaqwa hahuna, wa ashara biyadihi ila sadrihi thalatha marratin, akaashiria kwa mkono wake kwenye kifua chake Mtume sallam, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alituambia maneno haya, na tukidai tunampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu ni lazima tumsikilize na tumtii. Mwenyezi Mungu anatuambia, wacha nimalize hadithi. Kisha akaendelea kusema Mtume sallam, baada kusema attaqwa wa ashara, alafu akaendelea kusema bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslima. Bihasbi mri'in, inamtosha mtu min ash-sharri, kwamba kafanya shari kubwa, an yahqira akhahu al-muslima, kumdharau na kumkejeli ndugu yake Muislamu. Angalia maneno ya Mtume sema, mtu asikilize uzuri. Kisha akasema kullu almuslimi, kila Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu mwingine, haramun damuhu, haramu damu yake, ima kumuua au kumkata kiungo, ukamwaga tone tu lile likaanguka ardhini, damu ya Muislamu. Akaendelea kusema wamaluhu, na mali yake ni haramu kuichukua mali yake kinyume na sheria. Wa irdhuhu, na cheo chake. Cheo Uislamu inachunga mpaka cheo cha mtu, usimharibie mtu cheo chake. Na cheo si lazima mpaka mtu awe mheshimiwa. Kila Muislamu ana cheo chake na kila mtu ana cheo chake, usimvunjie mtu heshima yake, ndio cheo hicho. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea al-Imam Muslim rahimahullah. Hadithi hii ni nzito sana. Yote yaliyomo ndani hadithi hii watu wakiyachunga amani itapatikana, na lolote likikosekana katika haya aliyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wa sallama, amani itatoweka. Kwa jambo dogo tu, mtu akimkejeli mwenziwe tu, amani itatoweka, kama alivyotuambia Mtume sallam, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake Muislamu. Chunga sana Muislamu katika kuichunga amani. Usisababishe kupotea amani ikapitia kwenye ulimi wako au katika mkono wako. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, man aana ala ma'siyatin walau bi shatri kalimatin kana sharika la, atakayesaidia juu ya kufanya maasia japo nusu ya neno. Baa iko wapi? Ni kumwambia mtu pita kulia tu, baa ikutakuta. Yeye akasema kuli, Kusema kulia au akasema pi, jamaa nipite huko, kama ndio hivyo hivyo, nusu ya neno tu, yale atakayo kwenda kuyafanya kule kwenye baa akanywa, na atakayofuatia ya uchafu atakayofanya, itakuwa huyu ameshirikiana naye, kana sharika la, itakuwa ni mshirika wake. Kwa hivyo tuchunge sana, tuchunge sana, tuitizame nchi yetu, tutizame amani. Mpaka leo tunatoka tunakwenda masokoni, tunaingia misikitini, tunakwenda majumbani, tunaendeana mpaka leo hii. Leo tarehe 26 mwezi huu 26 mwezi huu wa 10 2020, leo mpaka leo, na kesho tarehe 27 na kesho kutwa 28, ikiwa uchaguzi utafanyika kesho, ikiwa ni kesho kutwa. Almuhim, tunaizungumza amani mpaka leo, tunaambizana kwamba amani tunayo mpaka leo, watu wanatoka wanafanya shughuli zao. Tuichunge amani hii isije katupotea, na atakayesababisha kuipoteza amani hii atabeba dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Muislamu, ndugu yangu Muislamu, na kutahadharisha sana, uwe utakavyokuwa, usijaribu kuingia ukasababisha kupoteza nafsi ya mtu au kumwaga damu tone la mtu, hususan Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kisa maarufu, Usama bin Zaid katika vita alipigana Waislamu na makafiri. Kuna mtu mmoja akiua sana Waislamu, akamwinga winga akamwinga winga mpaka akamtia mkononi, akamtokezea ghafla. Kumtokezea ghafla ile mtu akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wapi? Hakusikia Sayyidina Usama bin Zaid akamwambia ila hilo ushaua watu sasa hivi kutokezea ghafla na upango unasema ashhadu an la ilaha illa Allah au ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akamkatilia mbali kichwa chake. Ikafika kadhia hii kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia vipi, mbona umeua mtu amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Akasema kama kwa njia kujihami tu, alikuwa akishaua wengi huyu ya Rasulullah, hivi kadha kadha kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu Usama bin Zaid, je, utasema nini ikiletwa hii shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, utamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Akawa anaikariri hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Usama akajuta, anasema natamani ningekuwa sikuzaliwa mimi na mamangu. Lakini akaamrisha yatolewe fidia, yakamalizika pale pale. Lakini katika makosa Mtume hana dhamana nayo siku ya Kiyama na umma wake, mtu aliyemuua Muislamu kwa maksudi, mtu aliyemuua Muislamu kwa maksudi, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu hana dhamana naye huyo. Ghadhabu za Mwenyezi Mungu anazijua Mwenyezi Mungu mwenyewe alipomwandalia mtu aliyemuua Muislamu kwa maksudi. Tusiipoteze amani Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sote nafikiri kila mmoja wetu anataka amani. Amani ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu. Ikipotea neema hii tutatafutana na kuunga itakuwa si rahisi. Kuunga si rahisi. Mifano ipo, dola kubwa kubwa zimeshavurugika, hazijaunga mpaka leo. Kwa nini? Imepotea amani, amani imekosekana. Waislamu, nimeitwa na Tifu TV kuzungumza maudhui haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yahillu damu mri'in illa bi ihda thalathin, si halali damu ya mtu ila kwa mambo matatu. Akataja athayibu zani, athayibu zani, mzinifu aliyekwisha kuoa au kuolewa katika ndoa ya halali iliyotimia na masharti zake na arkani zake, akaingia ndani, awe mume awe mke, kisha akafanya zinaa. Sawa sawa, zinaa ile yupo bado ndani ya ndoa au ndoa yake kishaachana na mke au yeye mke kishaachana na mumewe. Akifanya zinaa, hukumu yake apigwe mawe mpaka afe. Huyo ndio wa kwanza au wawe. Wa pili akasema wanafsu binafsi, mtu akimuua mtu mwingine, Muislamu akamuua Muislamu mwenzake, hii inakuja kwa kufu, kwa kulingana. Ikiwa hakuhukumiwa hapa, adhabu za akhera Ashaddu, ni kali zaidi za Mwenyezi Mungu kuliko hapa duniani. Hapa duniani akiwa hukumu yake naye auawe, kakosekana kuuawa hapa, akhera ipo adhabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ghadhabu za Mwenyezi Mungu tunazisikia tu na hasira za Mwenyezi Mungu tunazisikia, hatuzijui. Lakini mifano imo ndani ya Qur'an. Mashekhe wanatuelezea mara kwa mara, wanazuoni kuhusu namna umma zilizopita zilivyomchezea Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu alipokasirika, alipoleta hasira zake na ghadhabu zake, hakuna aliweza kuzuia. Amani jamani, amani ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu aliyotupa sisi hapa viumbe vyake duniani. Tusiipoteze amani. Na maliza la tatu, watariku lidinihi, mtu aliyewacha dini yake, almufariku lijamaa, aliwafariki watu. Yaani mtu kauacha Uislamu kabisa, akaachana na Waislamu, huyu pia atauawa akija kawacha dini ya Kiislamu. Na pia huyu aliyewacha hii dini yake, hasara yake na amali zake zimepotea, na hukumu yake auawe, hukumu yake au atubie kwa haraka. Kwa hivyo katika kutoka ndani ya Uislamu, mtu anaweza katoka kwa kauli, anaweza katoka kwa kitendo, anaweza katoa neno likamtoa ndani ya Uislamu na yeye akajihesabu bado ni Muislamu. Na anaweza kafanya kitendo, kitendo kile kikamtoa ndani ya Uislamu na yeye akajihesabu bado ni Muislamu. Anaweza kuwa na itikadi ndani ya moyo wake, akaona itikadi yake ni sahihi, kumbe akatoka ndani ya Uislamu. Ala kulli hal, sisi maudhui yetu tunasisitiza kwamba tuuchunge Uislamu wetu, tuuchunge na ubinadamu, na katika kuchunga haki za binadamu ni watu kuchunga amani. Hili ndio kubwa ulimwengu mzima katika kuchunga amani, katika haki za binadamu ni ichungwe amani. Amani ni jambo kubwa sana, tuichunge, tusiipoteze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wa mathala, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi faadhaqaha libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mwenyezi Mungu kapiga mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake, wa daraba Allahu mathalan qaryatan aminatan mutma'inna. Mwenyezi Mungu kapiga mfano wa kitongoji kilichokuwa chenye amani, mutma'inna, kimetulizana, yatiha rizquha ragadan min kulli makani, riziki yake inaijia kijiji kama hicho, kitongoji kama hicho, inakuja kwa sahali kutoka kila upande, hawana tabu, kama kwamba bidhaa wao ndo wanaletewa, sio wao wanazozifuatia zile bidhaa. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Na katika jumla ya neema Mwenyezi Mungu ni hii amani, kuichunga watu. Wakikosea kuichunga, wakajijua kwamba, wakasahau kwamba wana neema, wakasahau kwamba hii ni neema hii, wakaona ni mchezo tu. Hii amani ni neema kubwa Mwenyezi Mungu. Sasa watu wakaona hii si chochote si lolote. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema nyingi. An'umi jamu ya ni'matun, ni jamu ya ni'matin an'um. Basi fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Faadhaqahu Allahu libasa al-ju' wal khawf. Angalia, Mwenyezi Mungu akawaonjesha. Na kila mmoja anayejua Kiswahili anajua nini maana ya kuonja. Unatia kitu kidogo tu mkononi unaonja, unasema utamu, au kama umetia chumvi kusema chumvi imekolea haijakolea, au na viungo vingine tena. Basi akawaonjesha libasa al-ju'i wal khawfi, vazi la njaa na hofu. Njaa na hofu, mabalaa makubwa haya mawili, haya ni mabalaa makubwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi yasitujie ndani ya nchi yetu hii. Njaa na hofu. Ikikosekana riski inakuja njaa. Ikija njaa, balaa kubwa hiyo, ishatoka neema. Hofu, amani imetoweka. Ikija hofu, kila mmoja atajifungia kwake, Itakuja na hiyo njaa pia hapo hapo itafuatia. Naudhu billahi min dhalik. Yote kwa sababu gani? Bima kanu yasnaun, bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wao wakiyafanya. Wamemkufuru Mwenyezi Mungu. Na katika kuiondosha amani, mtu yoyote anajaribu kutaka kumkosesha mwenzie amani, huwa amemwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe Muislamu asiwe Muislamu, akimkosesha mwenzie amani, amekuwa ameleta matatizo makubwa katika jamii. Kwa hivyo hala Waislamu na wasiokuwa Waislamu, katika sisi watu tuko ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Nchi yetu inasifika kwa amani. Tubaki na kuichunga amani yetu. Hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu katupa sisi, tunasifika duniani kwamba hii nchi ni nchi ya amani. Angalia mpaka sasa kuna uchaguzi, lakini kuna wageni wapo hapa nchini. Wanaona haya mambo uchaguzi utapita na wataendelea kama kawaida. Basi kama ilivyokuwa tuko ndani ya amani, ni wajibu wetu sisi tuichunge hii amani. Hii ni neema kubwa. Na katika wengine katika dua zao na muomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minadh-dhunubi allati tuzilu ni'am wa a'udhu bika minadh-dhunubi allati tujibu niqam. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako na madhambi ambayo yataondosha neema. Kuna madhambi yakifanya mtu neema zinapotea. Tutahadhari na madhambi kama hayo, tusije kafanya zikatupotea hizi neema. Neema katika neema kubwa ni hii amani. Akaendelea kusema wa'udhu bika minadh-dhunubi allati tujibu niqab, najilinda kwako na madhambi ambayo yatakuja kupasisha kuja mateso baada ya kufuatia madhambi kama hayo. Madhambi akishafanya madhambi kama hayo mtu yanafuatia mateso. Hakuna kugomboa na mateso hayo ikiwa akateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, amani tuichunge amani. Amani ni neema kubwa. Uislamu ni amani. Uislamu ni amani. Mtume sema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, au kama qal sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu na ulimi wake. Muislamu kama ule, ili wewe Muislamu, Waislamu wasalimike na ulimi wako, sio kuleta matatizo ulimi wako. Ulimi ni balaa kubwa, ulimi huu. Mtume sasa anamwambia Sayyidina Muadhi, amlika alayka lisanak, umiliki mwenyewe ulimi wako. Thaklatika, akasema Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu, hal muakhadhuna bima naqul, hivi sisi tutakuwa wenye kupatilizwa na kuadhibiwa kwa tunayoyasema? Mtume za sallam akasema, wa hal yakubu nnasa ala manakhirihim fi nari illa hasaidu alsinatihim, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hawatotupwa watu ndani ya moto kwa nyuso zao, kwa uso uso. Umetaja manakhir ni pua hizi, maana yake kwa uso uso, isipokuwa sababu ni nini? Mavuno ya ndimi zao. Ndimi, ulimi huu ni kiungo hatari sana hichi, mtu achunge sana. Yule mmoja anasema kufa faka wafuka kafaka, kufa faka, jizuie na mdomo wako na kusema maneno ambayo yatakuletea hatari wewe. Wafuka kafaka, na kikunjue kiganja chako katika kutoa. Kwa hivyo ulimi ni kiungo kimoja cha hatari sana. Mtu achunge, anaweza akapoteza amani ya jamii kwa sababu ya neno la mtu mmoja tu akaja kaleta matatizo. Naam. Kwa hivyo nafikiri limeeleweka kwa haya makusudio niliyoitwa hapa katika Tifu TV hii, makusudio kuhimizana sisi katika hii amani. Amani tuichunge sisi Waislamu na sio kwa Muislamu, Wazanzibari na Watanzania wote tuichunge amani. Amani ni katika jumla za neema za Mwenyezi Mungu. Haleti mtu yoyote amani, amani analeta Mwenyezi Mungu. Sasa hii amani hii, kama watu wanasema mtu anachezea shilingi choni, na choo si vyoo vya leo vyenye vimetoa masinki, vyoo vya zamani, vyoo vya shimo vile. Ikitumbukia ile shilingi uipati tena. Hii amani basi watu wasiichezee, ni kama unachezea shilingi choni. Tuichunge sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikie, aupitishe huu uchaguzi kwa salama, atuletee viongozi ambao watakuwa na manufaa na nchi yetu hii. Maraia watanufaika nao viongozi hao, Na viongozi hao watajisikia raha kutiiwa na raia wao. Na Mwenyezi Mungu hawa atakaotuchagulia, maadamu yeye ndio aliotuchagulia, Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia ndani ya Qur'ani, kulillahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Anaambia Mtume sasa Mwenyezi Mungu, kulillahumma malikal mulki, sema yeye Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye kumiliki huu ufalme. Tu'ti al-mulka man tasha'u, unampa ufalme umtakaye. Wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u, unamnyang'anya kuutoa ufalme kwa ule umtakaye. Wa tu'izzu man tasha'u, unamtukuza umtakaye. Wa tudhillu man tasha'u, unamdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, lakini yote hayo kwako kuna khair tupu. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni mweza juu ya kila kitu, aweza, hakuna mtu anaweza kupingua na kulipangua alilopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie katika wale ambao wakiambiwa maneno wanasikia na wakafuatishia kwa wema. Na Mtume anatuambia salama, as-saidu man wu'idha bighairihi, mtu mwema ni yule ambaye anaedhewa akaedheka na mtu mwingine, kipa mawaidha ukakubali. Na Mtume anatuambia dinu nasiha, dini kunasiana, kunasihiana. Kunna liman, masahaba wakasema ni kwa nani? Akasema lillahi walikitabi walirasulihi waliaimati muslimina wa ammatihim, na watu wote. Tunanasiana kwa watu, hizi ni nasaha. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'anu wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inna nahnu fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aininatika haythuma kunna. Allahumma inna nahnu fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aininatika haythuma kunna. Allahumma inna nahnu fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aininatika haythuma kunna. Ya 'aziman yurja likulli 'azimin, kullu amrin 'azimin qad ahata bina yazul bihaqika ya 'azim ya 'azim ya 'azim. Allahumma 'afina wa tuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alayna wa ala kafati muslimin. Allahumma shrah sudurana wakfina humumana wa tawallana bil husna war'ina bi ri'ayatika واجمع لنا الدنيا والآخرة كما تحبه وترضى. اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون، ونستعيذك بما استعاذك منه عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والعفو منكم.